Tanzania haijawahi kuwa juu ya Kenya tangu nizaliwe. Ushaelewa? Ila kidogo tu Uganda pia ilikuwa imekuja kidogo. Kwa miaka mingi sana, kuanzia 97 kule mpaka 2003. Ila Kenya wakaenda wakalala usingizi mnono wa 444, wakawa walezi, hawajielewi, hawana chao, hawana style yao, hawana chao, wana copy copy America, wana copy Tanzania. Ikaniuma sana. Maanake Tanzania imekuwa juu ya Kenya kwa miaka mingi sana. Miaka mingi sana. Tangu Mr. Nice hatujairejea. Ila nikatazama pale nikaona kuna vitu ambao wale wanafanya. Watanzania wanajua showbiz, unaelewa. Wakenya hawaelewi showbiz, wanaboa. Yeah? Wanamuziki wanaboa, maisha yao venye wanavaa wanaboa, venye wanatembea wanaboa, video zao zinaboa, hawana kiki, hawana entertainment. Ila entertainment ni wanaita kiki, lakini mimi nasema hiyo ni entertainment. So nikaanza kuamsha wale na hawakupenda. Nikamwambia mumelala, hamkeni, you are boring, muko predictable, muko mnarudi, sound yenu ni the same. Mmeshindwa na video za Diamond, za Alikiba, za Harmonize zinakaa kama wale wameenda mpaka Nigeria. Wakenya ni kule tu, they are very local. Na wanabo. Sasa wale kidogo wakakasirika, maana yake nawaambia ukweli. Mimi pia nikamwambia mkikasirika, nataka mkasirike na muende kabisa. Tunainua wale wengine wapi, ya? Na wale Sauti Sol pia wanakasirika, maana yake mimi wanajua nikinua vijana tunataka wacheze 75% katika radio, TV za Kenya. Wale wanajua vijana wakianza kuchezwa wale kuna possibility wao kuisha. Maana yake ni Sauti Sol, Nadia Mukami, Otile Brown, Khaligraph, Willy Paul, hakuna mwingine. So wale wanaenjoy tu pale. Sasa hawataki tucheze 75%. Juu maana tukisema 75% wale upcoming watapata chance na wale wanaimba vizuri kwa shida. Ushaelewa? So ile kitu nimechukua mkononi mwangu binafsi na hakikisha kwamba nawachapa viboko na waondoa na leta wengine wapya. Na tushafika bungeni, walikuwa wameanza mjadala last week. Wakasema wataipitisha kabla ya March. Ushaelewa? So hiyo ndio tunapigana. Hata Tanzania pia. Tanzania pia nili have kuambia kama ndugu zangu, manake mimi najikakamua kama najiona kama Mtanzania. Ila juzi hapa Tanzania wakaacha kuimba bongo bana. Harmonize kila mtu ako hivi, kila mtu ako hivi, kila mtu ako hivi tu. Hiyo nini? Sio tamaduni yetu bana, sio style yetu. Bongo haina shida. Wazungu wanasema if it is not broken do not fix it. Yeah? Kama haijaribika usitengeneze. Mbona Harmonize, Diamond, kila mtu apart from Mbosso wanaanza kuimba tena nini ya mapiano? Hiyo ni ya Kisauzi bana. Wewe umesikia Wasauzi wakiimba bongo? Mnajipoteza, mnajisahau utamaduni, style ile. Bongo wenye Diamond alikuwa anaenda kule anachukua Tiwa Savage anaimba Kiswahili. Tena kidogo sasa kila mtu ana dance hivi, beat mmeisahau. Mmepotea laser classic beat za kimaajabu zile. Turejee bongo mpaka siku ile Wasauzi wataimba bongo. Tusiimbe ngoma zao.